Manchester United, Manchester United ndo hii hapa lineup venye nafaa mucheze wakati wa AFCON. Najua wakati wa AFCON kuna wachezaji wawili wanaenda, Amad Diallo na Ryan ama Bryan Mbeumo ama Mbeumo wanaenda kurepresent timu zao. So mkibaki mutajipanga aje? Mimi niko hapa hivi kuwaonyesha hii ni lineup yangu ambayo nimepanga, nimekaa chini nikafikiria nikapanga. Mimi si kocha wenu, lakini hii ni my suggestion. Akiwatch hii video najua anaweza icopy, asipowatch sawa sawa. Ndio hii hapa lineup venye mnaiona watu wangu hapa kwenye skrini. Okay, wacha tuanze kwa goli. Tuko na jamaa anajulikana kama Lammens. Lammens venye mnamcheki hapo hapo, jamaa ameprove kwamba anaweza. Mimi namrank sana. Kwanza game ya Bournemouth aliwaokolea sana, dakika za mwisho munge lose, but at least akawaokolea mkapata draw. So Lammens mimi hapo naona ako sawa kabisa. Alafu tukikuja kwa defense mimi na prefer Amorim acheze na defender wanne. Najua maybe sijawapanga vizuri according to place wanacheza, but nataka nyuma hao wacheze, unaelewa? Of course mzee mzima Luke Shaw, mimi namtambua sana, asikose acheze. Alafu tukuje De Ligt asikose pia, alafu Butcherman anaitwa Martinez huyu Lisandro ama Leandro cheze mambo mbaya sana. Alafu kijana Dalot, unajua Dalot anaweza songa mbele katikati, but pia tunajua anaweza move back hapo hivyo nyuma acheze. Tukikuja katikati sasa, huyu kijana kipenzi cha wengi ambao watu wanataka sana Amorim amweke, anaitwa Kobbie Mainoo, akuje tu amweke katikati hapo acheze, kina Amad hawako, so ni big time sana Kobbie Mainoo apate chance acheze hapo katikati wakati Amad Diallo hayuko, na ni kijana ambaye akipewa chance atafanya vizuri sana. Alafu hapo katikati pia guys, of course Casemiro engine fulani hivi amazing experience, akikuwa hapo katikati na Mainoo, najua coordination itakuwa sawa sawa sana. Alafu tukikuja hapo katikati mbele yao tukua pia na watu wengine watatu. Of course Cunha we know ako sawa sana, mliona jana kitu alifanya wakati game ya Bournemouth ama siku alicheza na Bournemouth, alifunga bao na pia akapeana kiassist fulani hivi, Amad akafunga. Katikati of course engine, tumesema Manchester United bila Bruno sio Manchester. Huyu ndo engine sasa, anajituma, anafunga, anafanya nini? Bruno Fernandes hapo katikati atapika fiti. Alafu tukikuja hapa Mount, tumemwona of course ni player ambaye amekuwa amedharauliwa sana na makocha wenye wamepita, but tumeona venye Amorim amekuja namtumia na ina work mbaya. Alafu mbele of course Sesko tunajua ametoka kwa injury, so ako back. Mimi namtambua sana, najua atafanya vizuri sana sana. So guys, formation ni ya 4-2-3-1. Sijui wewe uko na maoni gani? Hii ni lineup yangu. Manchester United inafaa mcheze hivi bila Mbeumo na bila Diallo. Of course tunajua coordination itakuwa sawa sana. Tunajua De Ligt akipata anasapatia Bruno hapo, kitu kama hiyo. Bruno akipata anapatia Sesko, kitu kama hiyo. Cunha of course Sesko, kitu kama hiyo. Mount ako capable, kitu kama hiyo. Mainoo anaweza songa apatie kitu kama hiyo. Shaw tunajua vitu zake, kitu kama hiyo. Martinez kukilia, kitu kama hiyo. Bruno anaweza funga mwenyewe, kitu kama hiyo. So hii ni lineup 4-2-3-1. Nipatie maoni yako, we ungependa Amorim amweke nani wakati Mbeumo na Amad wameenda AFCON? Ama maoni yako ni gani kwa hii lineup yangu guys? Subscribe for more sports endu sports and of course sports too guys. Bye bye.